Hivi vyote ni vile ambavyo walikuwa wanavimiliki, kwa sababu kule unaweza ukamezeshwa vitu wewe hujui. Unamezeshwa tu kwa njia ya nguvu za giza, kwa sababu mimi nilikuwa nimeshaingia kule. Yaani ilionekana kwamba mimi ni mzaliwa wa kule, niko kwenye himaya ya kule. Kwa hiyo walikuwa wananifanya wanavyotaka wao. Kwa hiyo hata hayo majoka nahisi kwamba walikuwa wananilisha mimi pasipo mimi kujua, kwa sababu walikuwa wameshaniteka mimi ni mtu wao. Kwa hiyo mchungaji akasema huyu alikuwa ameshatekwa, kwa hiyo tujitahidi kuendelea kumuombea. Kwa hiyo akaniombea, mwisho wa siku nikadondoka. Nilivyodondoka nikapoteza kabisa fahamu. Sikujua kitu gani kinachoendelea. Kumbe nilivyodondoka nikapoteza fahamu, nikawa naombewa, yale majoka yanatoka. Yaani ninatapika lakini nimeshapoteza fahamu, sijielewi kitu chochote. Ombea, nikaanza kutapika majoka. Yaani nitapika wadudu wamefanana na nyoka. Sasa pale nilivyokuwa natapika, mchungaji akawa naye anaishiwa nguvu ya kuniombea, nguvu zinamuishia na yeye. Baada ya kuzidiwa kuona kwamba sasa imekuwa too much, wananiandama, wanataka kunitoa roho yangu. Nikaona hapa hivi, kwa nini siende kanisani? Sehemu ambayo ni rahisi, ambayo ni nyepesi ya kukimbilia ni kwenda kanisani. Nikaenda kanisani, nikaenda kumueleza mchungaji, nikamwambia mchungaji, sikumficha mchungaji kitu chochote, nikamueleza yote. Nikamwambia mchungaji, bwana, mimi niliingia kwenye chama cha Freemason lakini nataka kutoka, na nimeshatoka kwenye chama lakini bado wananiandama. Utajiri wa nguvu za giza huwa hauna muda, yani hautumii muda mwingi kupopotika. Sidhani kama ilifika hata miezi mitatu. Yaani nikisema ni miezi mitatu naona kama ni mingi. Niliishiwa kila kitu, nikarudi kuwa maskini. Magari kwanza, hata ukiniuliza kwamba eti nilikuwa namiliki magari, naona naweza nikawa na kushangaa.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, ebana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Ni time nyingine tena na kusogezea exclusive interview. Ni mwendelezo wa zile interview ambazo hapo mwanzo tulikuwa tumefanya na wewe. Ni katika hengo nyingine tena tumekutana na Mama Hasani tuzungumze mambo magumu ambayo alikuwa amepitia kwenye maisha yake, namna ambavyo alimiliki joka kubwa ambalo lilikuwa linatema pesa, namna ambavyo alipewa pesa na Freemason, maisha yake mengi ya kishetani ambayo alikuwa ameyaishi. Tunataka tupige naye story tupate na tuweze kujifunza ni vitu gani ambavyo watu wanapitia kwenye maisha. Leo tuko sehemu nyingine tunazungumza maisha yake yalivyokuwa, tufahamu ni vitu gani ambavyo alipitia. Mama Hasani, kwema?
Kwema.
Huko mtaani hawakuogopi watu, japo hii ni simulizi ambayo unazungumzia maisha yako ambayo ulikuwa umepitia, sasa hizi umeacha, umeniambia kwamba umeokoka, lakini watu wakitazama video zako hawakuogopi mtaani.
Wananiogopa, kuna baadhi wananiogopa, lakini kuna baadhi ambao sasa hivi wameshanizoea, kwa sababu hata wakiniogopa hawawezi kunihamisha mtaa, nipo mtaa wao.
Okay. Hebu tuzungumzie kwa mara ya kwanza unaenda kanisani sasa pale, ama kwa saizi unavyohudhuria kanisani, waumini wenzako waga wanazungumza nini kuhusiana na wewe wakija kutaka kuzungumza nawe, wape story, mara nyingi wanazungumza nini na wewe?
Mara ya kwanza nilipata wakati mgumu sana, kwa sababu nilivyoingia kanisani kila mtu alinigeukia, maanake wengi wananijua. Anasema da, ukaja kufanya nini tena? Wengine nahisi walikuwa wanasema labda nimekuja kuwatoa Freemason. Lakini namshukuru Mungu, nilivyoingia kanisani nilipata moyo, nilipewa moyo na watumishi wa Mungu, walinipa moyo na wakaniita, wakaniambia jamani, huyu ni mwenzetu, ila tu alipitia kwenye mambo magumu la kama hayo, lakini sasa hivi hayupo na ameshamrudia Mungu wake.
Okay, sawa. Kuna kipindi ulifikia hatua kutaka kumtoa kafara mtoto wako Hasani kutokana na masharti magumu ambayo ulikuwa umepewa kwamba unatakiwa umtoe kafara mtoto wako Hasani ili uweze labda kujitoa kwenye yale masharti ambayo ulikuwa umeingia hapo mwanzo, lakini ilishindikana. Ukataka kumtoa kafara mtoto wa Hasani ambaye ni mjukuu wako, lakini pia ikashindikana. Nataka nifahamu kipindi ambacho ulikuwa unapambana kufanya hivyo vitu ilikuweje?
Niliwasogeza karibu kwa sababu huwezi ukamtoa mtu kafara uko naye mbali. Kwa hiyo nilimuita mwanangu, nikamwambia mwanangu, nahitaji kukaa na mwanangu Hasani, nahitaji kukaa na wewe nyumbani. Akaniambia, kwanza mara ya kwanza alikataa kata kata, akaniambia hapana mama, mimi siwezi kukaa nyumbani, nimeshakuwa mtu mzima, nahitaji kukaa Kupanga chumba changu nikae na mke wangu, na alisema tu sasa mimi siwezi mama ukakubali kwamba ukae na mkwe wako, kwa sababu mama mkwe huaga wana matatizo, labda tuseme labda kugombana gombana na wakwe zake na wakwe zao. Basi nikamwambia hamna, mimi sigombani na wala taishi tu na wanyie, mimi natamani tu niishi na familia yangu pamoja. Basi nikakaa naye nikamsihi sana sana sana, lakini mke wake alikuwa amekataa, alikataa kata kata. Kaambia yeye haji kwangu, lakini baadaye akamsikiliza mume wake. Lakini hiyo yote niliwasogeza ili niweze kutimiza malengo yangu. Na pia walikuja, na walivyokuja, cha kwanza nilikuwa nataka kumtoa Hasani. Lakini kilichomsaidia Hasani ni mizimu ya mke wake. Tuseme yani ni mizimu au sijui ni maruani. Sababu alikuwa na maruani mke wake, kwa hiyo kila mara alikuwa ananiharibia ngo zangu. Kwa hiyo kila mara nikitaka kufanya kile kitu anapandisha maruani, anaongea, mama we mama mkwe wako anataka kumtoa mume wako mara hivi na hivi. Sasa mimi mwanangu baadaye anakuja ananiambia, mama, mbona mke wangu anapandisha maruani, anasema kwamba unataka kunitoa kafara. Kwani mama mimi nimekukosea nini? Naomba tu uniache na maisha yangu. Basi namkatalia, namwambia hapana, huyo mke wako ni mgombanishi, nataka tugombanishe tu, yeye hataki kukaa hapa kwangu. Kama hataki kukaa hapa kwangu basi mpangie mke wako chumba, wewe baki na mimi hapa. Lakini mwanangu yeye alikuwa hajui kwamba lengo langu lilikuwa ni nini.
Okay, sawa. Pia tumezungumza na aliye mkwe wako, amesema kwamba yeye hana kinyongo tena na wewe kwa sababu tayari mama umeshaokoka, umeshaachana na hayo maisha, kwamba hana kinyongo tena na wewe. Lakini amezungumza kwamba kuna siku moja alikuwa anafanya usafi pale nyumbani, ulimkataza kwamba kuna chumba fulani usiingie, lakini kwa siku moja akanafanya usafi pale akakutana na joka kubwa sana chumbani. Nakwambia kwamba ulivyofika pale ulimgombeza sana, vitu kama hivyo. Nataka nifahamu maisha ambavyo ulikuwa naishi na mkwewe pale nyumbani. Yalikuwa ni maisha namna gani, namna gani ambavyo mlikuwa naishi, masharti yapi ambayo ulikuwa umempa kwenye nyumba yako, kwa sababu wewe ndo mama mwenye nyumba, kila mtu lazima afuate masharti yako.
Ni kweli, kwanza kabisa nilikuwa siishi vizuri na mkwe wangu, kwa sababu mambo nilikuwa nayafanya na mkwe wangu na yeye alikuwa na mambo yake alikuwa anayafanya. Ila yeye alikuwa hafanyi mambo ambayo soma, alikuwa hafanyi mambo mabaya kwa sababu alikuwa na maruani. Kwa yale maruani yake alikuwa anamsaidia kumuonyesha kwamba mama mkwe wako anafanya 1 2 3. Kwa hiyo nilikuwa sielewani naye. Kwa sababu mtu yoyote ukiwa unafanya jambo lako alafu yeye akalijua ambalo unafanya jambo lako ambalo ni baya alafu mtu akalijua, wewe mwenyewe huwezi kupendezwa. Kwa hiyo tulikuwa tunagombana kila siku, tulikuwa tunagombana, hatuelewani, maelewano kiukweli kabisa nilikuwa sielewani kabisa na mama nani na mkwe wangu Latifa. Lakini kwa sababu sasa hivi nimemrudia Mungu na mimi pia nimemsamehe, mimi nachoomba tu tuishi kwa amani, tuendelee kuombeana. Hilo ndo la msingi zaidi.
Sawa. Tutarudi hapo kipindi ambacho unapambana kumtoa Hasani kafara imeshindikana, unapambana kutoa mjukuu wako inashindikana. Nataka turudi kidogo hapa. Siku ambayo sasa umeamua kukimbilia kanisani, kwamba sasa hapa bwana, msaada ambao unatakiwa ni upate ni kwa Mwenyezi Mungu, umeenda kanisani. Ilikuwaje hiyo siku ambayo umeenda kanisani?
Ni baada ya kuzidiwa kuona kwamba sasa imekuwa too much, wananiandama, wanataka kunitoa roho yangu. Nikaona hapa hivi, kwa nini siende kanisani? Sehemu ambayo ni rahisi, ambayo ni nyepesi ya kukimbilia ni kwenda kanisani. Nikaenda kanisani, nikaenda kumueleza mchungaji, nikamwambia mchungaji, sikumficha mchungaji kitu chochote, nikamueleza yote. Nikamwambia mchungaji, bwana, mimi niliingia kwenye chama cha Freemason lakini nataka kutoka na nimeshatoka kwenye chama lakini bado wananiandama. Namshukuru Mungu kwa sababu mchungaji aliniambia kama umeamua kutubu basi njoo tukuombee. Nakumbuka siku hiyo aliniombea, aliniombea sana, aliniombea. Nikaanza kutapika majoka. Yaani nitapika wadudu wamefanana na nyoka. Sasa pale nilivyokuwa natapika, mchungaji akawa naye anaishiwa nguvu ya kuniombea, nguvu zinamuishia na yeye. Ikabidi sasa, manake nilienda kanisani. Kwa hiyo kanisani alikuwa wamealikwa wachungaji kama watatu. Yaani walikuwa wachungaji pamoja na yeye alikuwa ni wachungaji watatu. Kwa hiyo wale wawili walivyomuona mchungaji yule anaishiwa nguvu, na wakanisogelea na wakaanza kuniombea. Kwa kila wanavyoniombea yale natapika majoka, yani natapika, yani nikitapika sasa naweza nikatapika, natapika wadudu, saa nyingine natapika lijoka kabisa, ni joka lakini sasa sio lile joka kubwa lakini ni joka kabisa. Basi mchungaji akawa anasema jamani, tuendelee kumwombea huyu, hivi vyote ni vile ambavyo alikuwa anavimiliki, kwa sababu kule unaweza ukamezeshwa vitu wewe hujui.
Unamezeshwa tu kwa njia ya nguvu za giza, kwa sababu mimi nilikuwa nimeshaingia kule. Yaani ilionekana kwamba mimi ni mzaliwa wa kule, niko kwenye himaya ya kule. Kwa hiyo walikuwa wananifanya wanavyotaka wao. Kwa hiyo hata hayo majoka nahisi kwamba walikuwa wananilisha mimi pasipo mimi kujua, kwa sababu walikuwa wameshaniteka mimi ni mtu wao. Kwa hiyo mchungaji akasema huyu alikuwa ameshatekwa, kwa hiyo tujitahidini kuendelea kumuombea. Kwa hiyo akaniombea, mwisho wa siku nikadondoka. Nilivyodondoka nikapoteza kabisa fahamu. Sikujua kitu gani kinachoendelea. Kumbe nilivyodondoka nikapoteza fahamu, nikawa naombewa, yale majoka yanatoka. Yaani natapika lakini nimeshapoteza fahamu, sijielewi kitu chochote. Basi wachungaji wakanichukua, wakanihamisha pale nilipokuwa natapika, wakaanza kuyaombea yale majoka. Mchungaji anavyonihadisia akasema baada ya kuyaombea sana yale majoka, vile vijoka na yale majoka makubwa, alishangaa yameyeyuka, yalipotea pale. Hakuona tena matapishi yoyote. Yaani yale majoka yalipotea kwa njia ya nani hii ya giza. Kwa hiyo baadaye wakanirudisha, wakaniambia Mama Hasani, hebu jaribu kumtumikia Mungu. Naomba usigeuke tena nyuma, kwa sababu vitu ambavyo ulivyokuwa unavitoa ndio vile ambavyo ulikuwa unavimiliki. Wewe ulikuwa unamiliki kitu kimoja, lakini leo umetoa vitu vingi zaidi ya kile kimoja. Nikawauliza kwani nini nimetoa? Ni maana mimi nilivyokuwa natapika nilikuwa sivioni, ila wachungaji wao walikuwa wanaviona. Nikamwambia nilikuwa natapika nini? Wanasema ulikuwa unatapika majoka na umetapika majoka na hata umedondoka umezimia, lakini pamoja na kuzimia ulikuwa unatapika. Hebu fikiria umezimia, huna nguvu ya kuweza kwa sababu ukitapika unatumia nguvu, lakini ulikuwa umezimia lakini bado ulikuwa unatapika. Baadaye tulivyoona kwamba umekata kutapika, tukakuchukua tukakuhamisha, tukaanza kuombea yale matapishi, lakini tukashangaa tumezidi kuomba vile vitu vimepotea na sijui vimeenda wapi. Lakini mchungaji akaniambia tusitake kudadisi sana vimeenda wapi, inawezekana labda vimerudi kule kule. Sasa tunakuomba urudi, wewe unakuja kanisani na wewe unatumikia Mungu. Ndio mpaka leo niko kanisani na namtumikia Mungu, yani sitaki kugeuka nyuma tena.
Okay. Tutarudi pale ambapo kwenye stori yako kipindi unaishi na mkweo pamoja na mwanao, lakini ukiwa unapambana kwamba hizo umtoe Hasani kafara ama umtoe mjukuu wako kafara. Tutarudi hapo, tumeweka kama kiporo. Sasa nataka nifahamu sasa, baada ya kuombewa hao mambo majoka yametoka pale, lazima utajiri wako pale ulianza kupukutika. Hali ngumu ya kimaisha imeanza kutokea kwenye maisha yako. Baada ya kuombewa na kukiri kwamba unataka kumrudia Mwenyezi Mungu, ilichukua muda gani sasa utajiri wako wote kupukutika ambao umepewa na Freemason kuanza zero?
Yaani sijui nikwambie nini. Utajiri wa nguvu za giza huwa hauna muda. Yaani hautumii muda mwingi kupuputika. Sidhani kama ilifika hata miezi mitatu. Yaani nikisema ni miezi mitatu naona kama ni mingi. Niliishiwa kila kitu, nikarudi kuwa maskini. Magari. Kwanza hata ukiniuliza kwamba eti nilikuwa namiliki magari, naona naweza nikawa na kushangaa. Yaani nilikuwa mtu akasema mbona huyu dada alikuwa anamiliki magari, alikuwa anamiliki majumba, alikuwa na maisha mazuri. Huwaga na washangaa, alafu naona kama ulishawahi kuona kama movie. Kwa sababu unaona kama vile labda wananitabiria vitu ambavyo nilikuwa sina. Kwa sababu vilipotea ghafla. Na nilikuwa nashangaa tu ghafla, sina majumba, sina magari, nimerudi kwenye umaskini, Nilikuwa nakula vizuri, Lakini narudi kwenye ugali tembele, afu niambie eti kwamba wananiona gengeni nanunua kichanga kimoja cha tembele, nyanya za 100, alafu niambie eti kwamba namiliki magari. Yaani mbona kushangaa na mtu akiniambia kitu kama hicho namuona kama vile ananijoki, lakini ni kweli ni
Enda mbele kidogo, hebu turudi hapa nyuma. Huko unaishi na mtoto wako na mkweo na mjukuu ndani. Unataka watoe kafara baadhi ya watu, Hasani mwanao ama mjukuu wako, lakini unaona sasa maruani ya mkweo ni kama yanakubania bania hivi mambo. Tuzungumze kidogo, ni changamoto ipi sana ambayo ulikuwa unaipata Freemason? Na Freemason wenyewe wamekupa maagizo kwamba umtoe kafara, ni watu ambao mna nguvu kubwa. Changamoto ipi ambayo ulikuwa unaipata kumtoa kafara mjukuu wako?
Alikuwa anapata changamoto sana, lakini mimi naona kama namshukuru Mungu, Latifa alikuwa amenisaidia mambo mengi sana. Kwa sababu ungekuta sasa hivi labda hata mjukuu wangu hayupo, mwanangu yule Hasani hayupo. Lakini yale maruani yake pia yalikuwa anasaidia, na maruani yake yalikuwa na nguvu, ndio maana mimi na yeye tulikuwa hatuelewani. Tulikuwa hatupiki, yani ungetupika chungu kimoja nadhani hatusingeiva. Tulikuwa tunagombana kila siku. Lakini yeye alikuwa anapigana kuhusu mume wake na mtoto wake.
Lakini mimi nilikuwa namuona mbaya, namuona kama yani ananifanyia figisu kwenye mambo yangu. Yaani kwanza nikawa mpaka nikafikia stage sijui nianze kumtoa yeye. Lakini sasa kule huwezi ukamtoa yeye kwa sababu ile sio damu yangu. Kwa hiyo sasa mpaka nikafikia stage au unajua nilifikia stage mpaka nikasema sijui nimwekee hata sumu, yeye atangulie tu mimi aniachie nifanye mambo yangu. Yaani ujue shetani alivyokuwa na nguvu. Yaani sengine kuna siku nilichukua kabisa ni sumu nikataka kumwekea kwenye chakula. Lakini pamoja na kumwekea siku hiyo nakumbuka nataka kumpa, huwezi amini hakula kile chakula. Alikataa kata kata. Yaani alikuwa na maruani makali na ndio yaliyomsaidia kwamba mpaka leo mume wake ana survive na mtoto wake ana survive.
Okay, sasa ulikuwa ukirudi kwa wakubwa wako ambao wamekupa hizo nguvu kwenye mikutano yenu ya Freemason, wanakwambia Mama Hasani, tumekuagiza ufanye kitu fulani, kwa nini unashindwa? Wewe ulikuwa unajitetea kitu gani?
Nilikuwa nawaambia kwamba nimeshindwa kutokana na niko na mkwe wangu pale na mkwe wangu ndo kanizidi, ila wao walikuwa wananiambia sasa wewe endelea kukaa na huyo kumkumbatia huyo mkwe wako. Sisi tutarudi kwako wewe. Wewe ndo tutaanza na wewe. Sasa nauliza mimi nikimfukuza yule pale ina maana anaondoka na mume wake, mimi siwezi kupata chansi ya kumtoa mume wake. Basi kila nikimwambia Hasani nenda kampangie mke wako chumba, Hasani ananiambia kama na mke wangu akiondoka basi na mimi naenda kupanga chumba na mke wangu. Kwa hiyo ilikuwa inanipa ugumu, yani nilikuwa napata shida nikienda kule sengine napewa adhabu, sengine nikipewa adhabu naambiwa nilale nje, nisilale ndani. Yaani nilikuwa napewa adhabu tu za ajabu ajabu, yani ambazo zilikuwa zinanitesa. Lakini sasa hayo yote alikuwa anasababisha ni mkwe wangu Latifa ndio alikuwa anasababisha mimi nipewe hizo adhabu. Kwa sababu nilikuwa sitimizi yale masharti ambayo nilikuwa nimepewa.
Okay. Hasani alikuwa anakuchukuliaje sasa? Japo ipo kwako, alikuwa anakuchukuliaje sasa ukiona kwamba mke wake anapandisha maruani, anasema kwamba wewe ndiye mbaya, unataka kuwatoa kafara kwa sababu wewe ni Freemason. Mtoto wako wa pekee, mtoto wa kiume ndo jembe lako hilo. Yeye alikuwa anakuchukuliaje? Yaani ubishano wenu wewe na Hasani ulikuwa namna gani? Kwa namna fulani lazima alikuwa anakasirika kwa hiki kitendo ambacho mama alikuwa anataka kukifanya.
Nilikuwa tunakasirika mpaka nilikuwa nampiga mwanangu. Ni mtu mzima lakini nilikuwa nambotua. Naambia wewe unamsikiza mke wako kuliko kunisikiliza mimi. Lakini hayo yote ni kutokana na mimi mambo yangu ya Kifrimasoni nilikuwa nataka nitimize, na alikuwa hapendi kusikia kwamba mama uko kwenye hicho chama. Yaani katika mwanangu ambaye alikuwa hapendi, yani hataki kusikia kabisa, maana yake alikuwa anakosa amani. Yaani ananiambia mama, kwa nini usiache? Kwani wewe sisi tukiwa maskini mbona wangapi? Mpaka alifikia stage akaniambia mama, nataka uniambie, hebu nionyeshe kaburi la tajiri na kaburi la maskini. Mbona wote wanazikwa tu mama, hata tukiwa maskini kuna kaburi la maskini na tajiri. Mama naomba tuachane na hayo mambo. Alikuwa anakasirika, mwanangu alikuwa ananihusia. Yaani yeye alikuwa ananiambia mama, hebu twende, hebu mrudie Mungu, achana na hayo mambo. Lakini kutokana mimi nishaloewa, nishafurahia kule, nishaona kuwa tajiri, nishaona yani nataka usuperstar, nataka kujulikana, nataka jina liwe kubwa. Nikipita mtaani Mama Hasani, Mama Hasani kweli kweli. Ulikuwa uniambie kitu swala la kunitoa. Tena nilikuwa nagombana naye sana. Na hata tukikaa hivi yani akizungumzia kile kitu yani namwambia, nakaa kichwani kwangu naambia wewe subiri, bado una siku chache tu hapo.
Kwamba nenda kupitishia panga.
Yani nilikuwa namfinyia kabisa macho nasema yani wewe subiri. Namngatia ameniambia wewe una siku chache tu. Wewe mbona nakutoa? Yani ndio hivyo. Yani ndio maisha tulikuwa tunaishi yani. Yani maisha yetu yalikuwa hayana amani. Baina yangu mimi na mtoto wangu, baina yangu na mkwe wangu, baina yangu na mjukuu wangu. Maana hata mjukuu wangu alikuwa anajazwa maneno na mamake. Wewe bibi yako, wewe bibi yako mchawi, bibi yako mchawi. Wewe mkimuita mjukuu wangu ukimpata kitu anambia bibi mimi sili. Mimi bibi sikai na wewe. Bibi sasa ingie unakaa na mjukuu, unatamani ukae na mjukuu cheze cheze na bibi, mimi sichezi na wewe. Bibi wewe mimi na utanichukua, bibi wewe utanichukua. Yaani ndio maisha tulikuwa tunaishi.
Okay. Sasa baada ya purukushani zote hizo, kushindwa kumtoa Hasani, kumtoa mjukuu wako pia imeshindikana. Baada ya purukushani sasa hizo zote hizo kushindikana, ni kitu gani ambacho kiliendelea?
Hapo kilichoendelea ni kuenda tu kumrudia Mungu wangu, nikawa naenda kanisani baada ya kuombewa na kutapika majoka, nikawa narudiana naenda kanisani. Sasa hivi ndo nimeloea kwenda kanisani na sasa hivi naishi na wanangu vizuri kabisa, na Hasani naishi naye vizuri kabisa na kwa upendo.
Yaani sina ugomvi nao tena, nishawaomba msamaha na ndugu zangu nishawaomba msamaha na wamenielewa. Sasa hivi naishi na ndugu zangu, yaani tuseme kiujumla ninaishi maisha ya amani.
Okay, sawa. Saizi umeokoka, unasali, umemrudia Mungu. Kuna magumu yapi ambayo safari hii unapitia, maybe labda zile nguvu ambazo zilikuwa zinakuandama zinakurudia, unapambana vipi kuhusiana na hayo mambo?
Sasa wengine wananijia, segeza nikawa nimelala wananijia kabisa. Lakini kutokana na nimepewa, kuna mistari ambayo nimepewa ya kibibilia, huwa wakija na isema ile mistari, basi wanapambana na nguvu za Mungu wanaondoka. Lakini saa nyingine wanakuja kabisa live kabisa. Wananiambia Masani, wewe unajifanya wewe umemrudia Mungu wewe. Lakini kumbuka kuna vitu vyetu hujaturudishia. Kuna siku moja nilijibizana nao nikamwambia naombeni mniambie kitu gani ambacho sisi hujaturudishia, sijawarudishia. Ni kweli kuna pete ambazo nilikuwa nazo, zile pete sikuwarudishia, nilichukua nikaenda baada ya kuombewa nikarudi nyumbani nikazikuta zile pete nikazichukua nikaenda nikazitupa, sikuwarudishia. Kwa hiyo sasa wananitesa, wananiambia mbona wewe hizo pete vitu vyetu, hawataji pete ila wanasema vitu vyetu mbona hujaturudishia. Kwa hiyo nawaambia vitu gani ambavyo mimi sijawarudishia? Wananiambia kuna vitu hujaturudishia, turudishie vitu vyetu, kama umeamua kuondoka kwetu turudishie vitu vyetu moja kwa moja, umrudie Mungu wako. Sasa nikisoma yale maneno ya Biblia wanakimbia, nabaki na amani.
Mama Hasani, saizi wewe ni mtumishi wa Mungu. Unashinda kanisani, ibada. Ni mtumishi wa kawaida ambaye unapambana kwenda kanisani na kujipambania maisha yako. Kipato chako saizi kiko vipi baada ya kuwa mcha Mungu?
Kipato changu sasa hivi bado hakijatulia. Yaani kipato changu ni kile cha kawaida cha mtu ambaye wa level ya chini ya kawaida. Nikisema ni cha level ya chini sio kwamba anakosa ugali. Maana kuna ule maskini fukara kabisa hata ugali anakosa. Maana kuna kipindi walivyoanza kunichukulia vitu vyangu, mali zangu, nilikuwa nakosa ugali, hata chakula sipati. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu nakula. Unataka kule kutwa mara tatu, si mara tatu, nakula kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo na kiujumla kipato changu kiko vizuri, namshukuru sana Mungu.
Mama Hasani, mengi yametokea kipindi ambacho una utajiri ule wa Freemason, utajiri wa joka. Ulipewa masharti kwamba hautaki kuishi na mwanaume, lakini saizi umeokoka, ni mcha Mungu. Lakini pia hata tukija hapa nyumbani bado hatumkuti baba, hatumkuti mwenza wako. Tukiwakuta basi ni ndugu tu, watoto dada yako, Hasani amekuja kukutembelea ama mkweo, mjukuu wako. Vipi?
Mungu akinipa, nahitaji mwanaume sahihi. Mungu akinipa, kwa sababu sasa hivi nimeingia kwenye mikono ya Mungu, najua kwamba Mungu atanipa mwanaume sahihi. Ipo siku mtamkuta baba yenu hapa, msijali. Mungu atanipa mwanaume sahihi. Sitaki kukurupuka. Kwa sababu hata wanaume sengine wananiogopa bado. Wanajua bado niko kwenye kile chama. Kwa hiyo Mungu ataniandalia mwanaume sahihi hata akiwa mzee wa miaka 90, si baba yenu pia. Mtabidi mumheshimu.
Huko kanisani unavyoenda hakuna hata wazee ambao wanajitokeza kwamba nikae na mama hapa.
Atajitokeza tu. Bwana Yesu asifiwe mwenzangu.
Shukrani sana kwa muda wako.
Haya, asanteni.